Mzima.
Comeback ya AUGUSTINE OKRAH unadhani inaweza kusaidia Young Africans, kwa sababu tunaona alipokuja Simba, Simba wanaamini kama alifeli?
To me, Okrah alianza ligi Simba akiwa vizuri sana. Utakumbuka zile mechi za kwanza, hata mechi za kimataifa ambazo Simba walicheza kule Malawi, Nyasa Big Bullet, wakaenda kucheza Angola, alifanya vizuri sana mechi zote mbili za hapa, pia game za ligi baadhi alifanya vizuri. Nafikiri injury ambayo aliipata ilimfanya ashindwe kuendeleza pale ambapo alifanya vizuri. Alikuwa na majeraha, lakini pia wengine wanataja sababu nyingi za nje ambazo hazina, ambazo ukijaribu kuzisikiliza unaona kama ni mchezaji mwenyewe anatakiwa kujiangalia zaidi, kuona kwa namna gani anaweza kuachana na hivyo vitu. Lakini kwa uchezaji ni mchezaji mzuri, sababu unazungumza ni kati ya matop scorer wa ligi ya Ghana hivi sasa. Okrah ametoka akiwa amefunga mabao mengi tu ligi ya Ghana, na ni kati ya wachezaji wa kutegemewa walikuwa wa Bechem United. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye kama akili yake anaituliza, he is good player.
Lakini mbona kuna wengine hawana imani naye?
Kuna nyakati unaacha, kuna nyakati inabidi uache vitendo vije viongee. Yani tusubiri tuone kama Yanga wamefanikiwa ama ni mbuzi kwenye gunia. Yani sisi tusubiri kwa sababu ni ngumu kusema hivi sasa kwamba Okrah atakuja atafeli. Anakuja anafaulu, hii sura unaiweka wapi saizi hapa? Kwa hiyo wakati mwingine kwenye mpira muda ni kitu kizuri sana. Wapo wachezaji ambao wanaweza kuchelewa kupick na kufanya vizuri, lakini wapo wachezaji ambao wanaweza kuingia kwenye timu na muda mfupi wakafanya vizuri, lakini wapo wachezaji ambao pia wanaweza kuchukua muda mrefu sana mpaka kuja kukaa sawa. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri muda upo, tutaweza kushuhudia ubora wake labda.
Lakini kwenye eneo la striker bado matarajio ni makubwa sana ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga mpaka sasa hivi, licha ya kwamba wanafanya vizuri.
Yeah, si ndio maana wanahusishwa na mshambuliaji kutoka Ufaransa.
Ufaransa lakini hayupo.
Okay. Sawa.
Na kwa upande wa Simba watu wanasema bwana Simba wana shida labda katika kikosi chao kwa upande, lakini wanasajili sana winga mpaka sasa hivi tunaona Ladaki winga, yule Karabaka winga.
Mawinga ni wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kuamua mechi. Ukiwa na winga kimbinu ni kwamba ni mchezaji ambaye anakwenda kukupa dimensions kiwanjani, kucheza kwenye mapana ya uwanja. Mtu anayecheza kwenye mapana ya uwanja maana yake ni kwamba safu ya ulinzi inakuwa stretched, inatanuliwa. Na hiyo ndio kazi ya mawinga. Ndio maana hata ukimsikia interview ya Karabaka ambayo aliifanya na Azam TV baada ya mechi yake ya kwanza dhidi ya JKU, aliambiwa na kocha acheze kwenye touchline. Maana yake ni kwamba beki wa kushoto wa JKU alikuwa anaweza kucheza kwa kutanua ule uwanja. Maana yake ni kwamba kuna space inaweza ikapatikana, ikapitishwa mipira na Simba wanaweza kufika kwenye eneo la mwisho. Mawinga ni wachezaji ambao wanakupa dimensions sana kiwanjani. Kwa hiyo nafikiri ni wachezaji ambao wana umuhimu mkubwa sana kwa kila timu.
Manake kiufundi hapo inaonekana Simba inatengenezwa ile ya kukimbia sana, kupiga piga sana pasi kwa namna ambavyo unazungumza.
Ndio ukitazama kiasili mpira wa Benchika tangu anafundisha USM Alger, ukienda RS Berkane, ni kocha ambaye anapenda timu yake kukimbia uwanjani. Yani lazima kuwe na wachezaji ambao wanakimbia. Ndio maana ukitazama kikosi chake cha kwanza kabisa kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Botswana, ulikuwa unaona kabisa kwamba ni kama hii ndio first 11 yake. Ukitazama pia kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Wydad kule Morocco, ulikuwa unaona wachezaji ambao wanaweza kurejea kwenye nafasi kwa haraka mpira ukipotea. Onana, Kibu, katikati ulikuwa na Saido, Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Baleke. Yani mpira ukipotea timu iwe na uharaka wa kurejea na kuziba spaces. Kwa hiyo nafikiri anataka kutengeneza falsafa yake na kutaka kutengeneza timu yake yeye ambayo itakwenda kumpatia matokeo na pengine kufikia malengo ya klabu.
Hinjo, hebu comment kidogo kwenye hiki hii ups and down kwenye kikosi cha Simba. Tumeona mchezo wa kwanza ambao walipongeza sana walicheza kule Morocco dhidi ya
Wydad.
Wydad, walicheza vizuri sana lakini wamerudi tena, yani kuna ups and down, bado watu wanalalamikia kuhusiana na hilo. Nini ambacho kinapelekea labda kufanya hivyo kwa Simba, licha ya kwamba wana mwalimu mzuri, lakini mwalimu pia naye amekuwa akilalamika kwa performance ya wachezaji wake?
Pre-season bora Inakufanya uwe na msimu mzuri. Mimi binafsi mpaka sasa hivi naamini kinachowakuta Simba hawakuwa na perfect pre-season. Walienda Uturuki sawa, wakafanya vitu vingi kule sawa, lakini ukitazama timu yao haikuwa na muunganiko mzuri tangu wanakwenda pre-season. Karibu nusu ya wachezaji walikwenda kwa mafungu kama utakumbuka. Kuna wapo ambao walienda zimebaki siku mbili, kuna ambao walienda imebaki wiki, kuna ambao, kwa hiyo watakumbuka pia hata kocha alikwenda zikiwa zimesalia siku 5 sijui siku 6 kabla ya pre-season kuisha. Kwa hiyo unaona kabisa hawakuwa na perfect pre-season. Kwa upande wangu mimi, pre-season inakupa mwanga mzuri sana wa msimu wako unakuwaje. Kimwili wachezaji wanajiandaa kweli kweli kuwa sawa, lakini ukitazama wachezaji wa Simba unaona kabisa kama kuna kitu kinapotea baada ya muda fulani kiwanjani. Wachezaji wote ile tunasema wanakuwa na low concentration, umakini unapungua. Ukitazama hata bao ambalo walifungwa na Wydad kule Morocco ni kama walishaona mechi imemalizika. Kuna baadhi ya mechi unaona kabisa kuna uamuzi unafanyika, wachezaji wakiwa wamerelax, lakini ni kitu ambacho wanatakiwa kukifanyia kazi zaidi. Kwa hiyo binafsi naamini tatizo kuu la Simba limeanzia kwenye pre-season ambayo walikuwa nayo.
Timu hizi mbili Simba na Yanga zipo klabu bingwa na bado ziko kwenye nafasi ambayo ni nafasi muhimu sana kwa hizi timu, na kuna sajili ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Yanga wametangaza wachezaji wawili, Simba nao wametangaza mchezaji pia juzi. Kwako wewe unaona Simba pamoja na Yanga kwa sajilizi ambazo wanasajili kwenye klabu bingwa itakuwa ndo kwamba ni wachezaji ambao wataenda kuwasaidia kwa kiasi kikubwa, ama ni patapotea ambayo pia wanaicheza ikiwa yamkini wanasajili kwa ajili ya malengo mengine?
Usajili ni, wanasema usajili ni kama kamari, huwezi kujua mpaka pale ambapo utakapoanza kuutumia. Ni sawa na mabadiliko ya mchezaji, unapomtoa mchezaji mmoja na kuingia mchezaji mwingine, yani kocha inabidi ujiulize sasa atakwenda kufanya kile kitu ambacho mimi nakihitaji. Kwa so far tusubiri kuona kitu ambacho wanakifanya kwenye dirisha la usajili na kujua kama malengo yao yanaweza kufikiwa na wachezaji ambao wanaongeza kwenda kuongeza nguvu kwenye mechi za kimataifa, mechi za ligi kuu, mechi za FA. Nafikiri kikubwa zaidi wakati mwingine ni kuwa na kikosi kipana ambacho kitatoa nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kupumzika na wengine kuweza kucheza pasipo kuwa na mashaka ya wale ambao wameingia kucheza. Ukitazama hivi sasa mfano kwenye kikosi cha Yanga, labda itokee Pacome Zouzoua amepumzika, nani ambaye anaingia kwenye kikosi cha kwanza? Amepumzika Max anaingia nani? Amepumzika Azizi anaingia nani? Anatoka Aucho anaingia nani? Kwa hiyo nafikiri kuna nyakati unahitaji kuwa na kikosi ambacho viwango vya wachezaji haviachani kwa kiasi kikubwa, ili uweze kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Kujua nne.
Walishafungwa 4 hapa na under 20, ligi ya under 20 vijana walipokutana kama wiki mbili zimepita hivi, lakini furaha yao ilikuwa leo imeshikiliwa na Simba Queens, kama na wao wana wadondosha ama inakuwaje, lakini Simba Queens wameshinda, unaweza kusema kwa kishindo, mabao matatu si haba. Yeah, unaweza kusema hivyo.
Ndio, sasa twende kiwanjani kwa maana kiufundi zaidi. Tunaona katika ngao ya hisani Yanga kidogo ilijitahidi kubisha mpaka hatua ya penati ndo wakaondoshwa kwenye mashindano. Lakini tunaona leo kama walipotea hivi, maana mabao ya mapema kabisa mawili yale.
Ukiacha mabao mapema, mabao yote matatu ya Simba Queens ametengeneza Elizabeth ambaye alikuwa anacheza winga wa kulia. Na ukitazama upande ambao Yanga Princess walikuwa na weakness kubwa ulikuwa ni upande wao wa kushoto, wa beki ya kushoto. Na kwa kiasi kikubwa nafikiri Simba Queens walifanya homework nzuri sana ya kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufika kwenye eneo la mwisho la Yanga Princess. Na ukitazama hawakuwa na miguso mingi ya mpira tofauti na Yanga Princess ambao walikuwa wakigusa mipira kwa wingi sana katikati, pembeni. Simba Queens ni kama walikuwa wakishafika kati wanajua kipi cha kufanya. Vivian Aquino alikuwa anavusha mpira kulia, Elizabeth anasogea, anaweka cross. Bao la kwanza alipiga pasi ya chini, Aisha katap in, bao la dakika ya pili. Bao la pili aliweka cross, kipa alienda kudaka mpira ukamtoka, Aisha akapiga acrobatic. Bao la tatu pia takumbuka walianzisha free kick, mpira ambao alianzishiwa Fetidensa akaurejesha kwa Eliza tena kulia kule kule akapiga cross, Vivian akapiga kichwa. Kwa hiyo mabao yote matatu ya Simba Queens yote yametengenezwa na mtu mmoja, yote na Elizabeth. Kwa hiyo walikuwa wanajua kipi wanakifanya, kwa sababu homework walikuwa wanaijua kwamba Yanga Princess wana udhaifu maeneo gani, na kama wangetulia pengine kulikuwa kuna nafasi nyingi sana ambazo walikuwa wanaweza kuzitumia vyema.
Ndio. Tupo katika kipindi cha usajili AYOUB HINJO. Tunaona timu nyingi zilishaanza kujiimarisha. Leo tunaambiwa Young Africans kuna steka amefuatwa Ufaransa. Kitu gani ambacho unaweza kushauri kuzingatia mahitaji ya wachezaji katika timu hizi za Simba na Yanga? Kitu ambacho unaweza kuwashauri usajili wao uzingatie nini zaidi?
Of course, pasina shaka ni lazima nguvu iongezeke. Ukitazama kwenye kikosi cha Yanga unaweza kusema katika eneo la kushambulia ni kama kumekuwa na maswali mengi, hasa kwa wale ambao wanaongoza safu ya kushambulia. Vinara wa mabao unakwenda kuwakuta viungo washambuliaji wale watatu. Lakini pia kwa wanaocheza eneo la juu ni kama wamekuwa na viwango vya kushuka na kupanda. Kwa hiyo timu inahitaji kuwa na striker ambaye anakwenda kukugarantii mabao ya kutosha. Kuna mechi ambazo wakati mwingine unamhitaji mtu ambaye anacheza kwenye eneo lake kwa usahihi kabisa kuweza kukupatia matokeo. Kwa upande wa Simba tetesi zimekuwa nyingi pia, na wao wanafanya usajili kuona kwa namna gani kumekuwa na weakness nyingi kwenye timu yao, kuongeza nguvu kwenye timu yao. Nafikiri usajili utazingatia zaidi mapendekezo ya makocha wa timu zote mbili, sababu tayari Benchika ameshafundisha zaidi ya mechi 7 8 kwenye michuano yote, na Gamondi yuko tangu mwanzo wa msimu.